Tukio la moto katika nyumba hii ni eneo la mtaa wa Makongo, wilaya ya Sengerema. Tukio hili limetokea mida ya saa 9 usiku, na baada ya kutokea moto ulianzia sebuleni. Kwa hiyo kwa sababu ni muda ambao watu wote walikuwa wamelala ndani, ule moto wakati umeanza, wale walipolala hawakuweza kujua kwa haraka kama moto umetokea kwenye nyumba. Lakini baada ya muda wakaanza wenyewe juhudi za kutaka baada ya moto kuwa mkubwa kujiokoa wenyewe, lakini pia majirani wakaanza kujua ule moto na kuanza kuitana kwa ajili ya kusaidiana. Niseme tu ni moto ambao umesababisha madhara makubwa, na madhara hayo ni kupoteza maisha kwa watu sita. Lakini ndani ya nyumba hii ambayo ni nyumba kubwa ilikuwa na watu saba. Yaani mama mwenye nyumba akiwa na familia yake ambayo jumla ya watoto sita, watoto watano na msichana wa kazi mmoja. Lakini katika hao jinsia ya kiume walikuwa wawili na jinsia ya kike wanne, akiwemo yeye mwenyewe. Kwa hiyo waliopoteza maisha ni sita, kwa maana ya kwamba aliyepona ni mmoja peke yake. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Sengerema walifika hapa, walishirikiana na wananchi kwa ajili ya kufanya juhudi za kuweza kuwatoa waliokuwa ndani, na walifanikiwa kuwatoa wawili wa mwanzo, lakini katika vyumba tofauti tofauti. Lakini kumbe baadhi watano walikimbilia kwenye vyumba vingine. Kwa wawili waliwahi kutolewa, wale waliokimbilia kwenye vyumba vingine wakatolewa pia baadaye. Na hapo ndipo madhara ya wale watano yakawa wamefariki wote, na wawili walikimbizwa hospitali, mmoja wake baadaye pia amefariki, mwingine yupo hai mpaka sasa hivi anaendelea na matibabu. Niseme tu chanzo cha moto cha tukio hili ni hitilafu ya umeme. Na hitilafu ya umeme imepelekea baada ya hali ya kutokutulia kwa umeme kwa siku nzima ya jana mpaka usiku wa kuamkia leo. Umeme ulikuwa unaenda unazima na kuwaka, lakini hitilafu ya umeme ya ndani ndio imesababisha kutokea kwa huu moto. Na hili lingine pia zaidi ni kutokana na hali kama ya nyumba mnayoiona, magrili yalishika, yalipata moto, na wao wenyewe walichelewa pia kujua huo moto, kwa sababu moto kilichoanza kuungua ni maeneo ya sebuleni, kuna makochi. Kwa moshi ukawa umesambaa sana, na waliolala wengi walipata ule moshi, kwa walichelewa kushtuka. Na wananchi pia wamechelewa kupata taarifa. Na hivyo jeshi la zimamoto pia likawa limechelewa kupata taarifa. Na unajua moto wa vitu vinavyowaka magodoro na unaenda kwa haraka sana kama sponge. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sebule yote ikawa imeenea moto, na wale sasa wakashindwa kutoka sasa. Wakajikuta wanakimbilia vyumba vingine, kwa sababu njia ya kutokea lazima upitie sebule. Na hiyo ndio ikasababisha mkwamo wa wale watu wengi katika tukio hili la moto.
Majira kama ya saa 10 hivi nilisikia kelele, watu wakipiga, nafikiri ulikuwa ni mlango wa getini ulikuwa ukipiga. Sasa mimi ndani nikashtuka, nikafikiri ni wizi, nikachukua nondo yangu natoka kwamba tuje tupige mwizi. Nafika eneo la uwazi nikaona kuna moto, ndo ndipo nikatambua kwamba kuna ajali ya moto. Fika hapo tulikuwa watu wachache kidogo, tukaanza kupambana kuzima. Kwa kuwa tulikuwa hatuna nyenzo za kuvunjia, ndio akili ikanituma haraka, nikakimbilia huko juu kuna waponda moyo, tukafuata nyundo huko. Ndio tukaanza kuvunja hapo, tukamtoa kijana mmoja hapo, tukavunja na dirisha lile kule nyuma kama unaliona pale, tukamtoa na binti mmoja. Baadaye tukazunguka kwa huko nyuma, tukavunja hapo ni sehemu ya kulia. Tulipoingia kwa kule ndani zaidi, tulipovunja moto tayari ulikuwa umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo tukashindwa, ila tukahisi watu watakuwepo pale. Kwa hiyo tukaanza kwa tunamwaga maji lile eneo tu kuzuia moto usiendelee. Baadaye moto uliposhuka kabisa, watu wa zimamoto na tukisaidizana nao tukawa tumejaribu kuvunja lile dirisha na kuingia ndani, ndio tukawakuta watu wote watano kwenye kile chumba. Ila wale wawili, kijana ni chumba hichi hapa na yule binti ni chumba kile. Kijana na mama ndio chumba chake. Na sisi tulikuwa tunavunja hapa tukijua mama anakuwa analala hapa. Lakini kumbe nafikiri ile sababu ya moto na ajali, naona watu walienda sehemu moja. Tulivyoangalia kwenye mlango wa sebuleni, moto sisi tumekuta sebuleni. Kwa hiyo tulipozunguka kwa nyuma kule, ule mlango ulikuwa umefungwa komeo. Yaani mlango ambao umefungwa na geti, alafu kuna komeo. Nafikiri labda kwa sababu pia ya moshi na nini walishindwa kuona. Alafu ilikuwa ni giza, kwa hiyo nafikiri walishindwa kuona chochote.
Tulipewa taarifa alfajiri juu ya hii ajali ya moto kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sasa Si mambo tunayazoea sana, kufiwa na ndugu, familia moja, watu sita kwa mpigo, si jambo rahisi sana. Kwa hiyo nirudie tena kuwapa pole sana majirani, ndugu na jamaa kwa hili lililotokea. Hata sisi limetushtua sana, lakini vile vile tuwashukuru sana majirani na wote ambao mmesaidia kwa kiwango kile ambacho mliweza. Hatukufanikiwa, lakini wenzetu hao sita wamefariki, lakini na majeruhi huyo mmoja aliyeko hospitali tunamwombea Mungu aweze kupona haraka. Lakini kwa dini zetu na imani zetu tuwaombee marehemu, wametangulia mbele ya haki kwa ajali ambayo hatukuitegemea, lakini hatuna la kufanya. Tumshukuru Mungu, tuwaombee, lakini na sisi tuwe tunajifunza kutokana na hizi ajali ili kama kuna nafasi tuweze kuziepuka. Sasa hivi tunaweza kusema mambo mengi, lakini naamini jana wenzetu walipokuwa wanaenda kulala hawakuwa wanategemea hili. Limetokea, hatuna cha kufanya. Tuendelee kushikamana na tuwasaidie wanafamilia. Kwa maana ya wilaya tumewaelekeza wagharimie huu msiba kwa leo, kwa maana ya kuchukua hawa marehemu kuwapeleka Nyampande kwenye mazishi, lakini Mheshimiwa DC na mkurugenzi asafirishe, asaidie kusafirisha huyo mmoja anayepelekwa kuzikwa Bunda, ili tuweze kuwahifadhi wenzetu kwa heshima inayostahili. Kwa hiyo serikali tutaanzia hapo na kuona mengine ambayo tutaweza kusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako msimamie hilo.